Hello, mambo vipi? Anita Samson Kenneth Wambua ni mwanafunzi wa chuo cha Excellent College kilichopo Boko, Dar es Salaam, na siku ya leo tupo hapa kwa ajili ya tukio kubwa, tukio ambalo linahusisha kila mtu katika kada ya afya. Hivyo basi tupo hapa kwa ajili ya kuchangia damu na Damu Salama wapo ndani ya nyumba ya chuo cha Excellent College iliyokopo Boko, Dar es Salaam. Tupo hapa kwa ajili ya kuchangia damu. Siku ya leo goal letu ni kupata chupa 200 tu, lakini kwa umoja na nguvu ya Excellent College tunaweza tukapata chupa zaidi ya 200. Hivyo basi usisahau kuwa pamoja nasi tukashiriki katika uchangiaji wa damu, maana damu okoa maisha, na kauli mbiu inasema hivi: toa damu, okoa maisha. Shout out.
Hi, my name is Angela Mtika, and I welcome you today here at Excellent College, Dar es Salaam campus, where the students and the staffs are going to do a blood donation. The ongoing preparations are perfect, and we are here to support the lives of various people in the hospital fighting their illness. If you have ever been in a situation where you need blood, then you know the importance of this event. Tell your friend to tell your friend that you can save life through donating your blood. Stay tuned, we'll be with you and we'll be taking you through the whole process.
Ya, na hivyo basi akimaanisha hivi, sisi sote ni wahanga na sisi sote ni washiriki wa kuchangia hivi damu. Hivyo basi tunasema stay tuned.
Stay tuned.
Nafasi ya Excellent hapa nchini imekuwa ni nafasi kubwa sana, kwa maana ni chuo cha afya na wameamua kuishi ukada wa afya.
Habari zenu, kwa majina naitwa Consalva Robert Kilavi na mwenzangu ni
Naitwa Ana Saidi Amiri, ni wanafunzi wa CMT mwaka wa tatu.
Tuko hapa kwa ajili ya kuelezea faida za kuchangia damu na vitu gani unatakiwa uwe navyo ili uwe na uwezo wa kuchangia damu. Cha kwanza, ili uweze kuchangia damu lazima uwe na kilo zaidi ya kilo 50. Pia kama ni mwanamke unastahili usiwe katika siku zako. Pia kama unatumia dawa zozote unatakiwa usubiri takriban kwa miezi 3 na zaidi kwa ajili ya kuweza kuchangia damu. Ila pia kama ulishachangia damu kipindi kilichopita awali, unatakiwa ukae kwa muda wa miezi 4 ili uweze kuchangia tena. Pia kama una magonjwa ambayo ni ya muda mrefu ambayo yanakusumbua hauruhusiwi kuchangia damu. Pia naomba nimkaribishe mwenzangu kwa ajili ya kuongelea kipengele kingine.
Kwa leo nitakuelezea faida za kuchangia damu nikianza na faida namba moja, nitaelezea faida kama nne kama sio tano. Faida ya kwanza itakufanya wewe mchangiaji kuwa na furaha kwa kujua kwamba umeokoa maisha ya mwanadamu mwenzako ambaye ana uhitaji wa damu. Lakini faida ya pili, unapochangia damu inakusaidia wewe chembechembe nyekundu za damu kuzalisha kwa wingi katika mwili wako. Lakini inakukinga na magonjwa ya moyo, usije kupata magonjwa ya moyo ya mbalimbali. Lakini pia inakusaidia kujikinga na ugonjwa wa saratani. Kwa kuchangia damu kuna faida nyingi sana, ikiwa ni pamoja na kuamsha maisha ya yule mwenye uhitaji alala pale kitandani. Kwa pamoja tunasema changia damu,
Kuchangia damu inaokoa maisha. Sisi tunachangia, wewe je?
changia damu, okoa maisha.
Ya uchangiaji wa damu hapa nchini ambao zimeandaliwa na chuo cha afya Excellent campus ya Dar es Salaam pamoja na Kibaha. Ni sherehe kubwa ambazo hazikutokea katika hili suala la uchangiaji wa damu. Kwa hiyo ni sherehe ambazo zinalenga zaidi kuhamasisha jamii ili iweze kuchangia damu kuokoa nguvu kazi ya taifa. Tunatambua ya kwamba yako magonjwa mbalimbali kama kina mama wajawazito, wagonjwa wa saratani, wahanga mbalimbali wa ajali pamoja na watoto wadogo chini ya miaka 5. Hao yote ni makundi ambayo yapo hospitalini yanahitaji huduma ya damu, na tunatambua hakuna kiwanda cha damu, hakuna kisima cha damu.
Na hakuna shamba lolote ambalo au chanzo ambacho kinazalisha damu nje ya mwili wa binadamu. Na kupitia sherehe hizi kubwa za uchangiaji wa damu ambazo zinalenga kukusanya damu chupa 200 ili kwenda kuelekeza kwenye makundi ambayo yanahitaji tiba ya damu, basi naomba nitumie fursa hii nitoe wito au ombi kwa wamiliki pamoja na wakuu wa vyuo vingine vya serikali na binafsi hapa nchini kote Tanzania waweze kuiga mfano mzuri uliofanywa na chuo cha Excellent College cha kuweza kutenga muda huu walau kwa kuwajali wale wahitaji wa damu katika hospitali zetu hapa nchini. Chuo cha Excellent kimekuwa kikifanya vizuri kwenye uchangiaji wa damu, na ndio maana hata kutenga muda huu kwa kuamua kuhamasisha wanafunzi wao zaidi ya 1500 kushiriki sherehe hizi kuchangia damu. Wangeweza kutenga muda kwenda kwenye sherehe za vikoba, kutenga muda kwa ajili ya mahafali, kutenga muda kwa ajili ya sherehe mbalimbali, lakini wametambua na kuona kwamba wapo wahitaji ambao hawahitaji pesa yoyote, hawahitaji msaada mwingine wowote, hawahitaji magari wala hawahitaji kadi yako ya benki, wanahitaji mchango wa damu. Na niwaambie ya kwamba kuchangia damu hakuna madhara yoyote, kuchangia damu ni salama, kuchangia damu ni afya, na kuchangia damu ni sadaka. Kila mmoja Mtanzania popote aliko, mwanafunzi, hakikisha ya kwamba unatambua ya kwamba ajenda ya uchangiaji wa damu ni ajenda ya muhimu na ya kudumu kitaifa na kimataifa. Kila mmoja anaye wajibu wa kuhakikisha hana garantii ya kwamba atakuwa mhitaji wa damu, na kauli mbiu yetu ni changia damu, okoa maisha, okoa maisha, changia damu. Joel Temba, afisa uhamasishaji jamii, mpango wa taifa wa damu salama na balozi wa damu salama. Hii kwa chuo cha Excellent ni mara ya tano kufanya zoezi la uchangiaji wa damu kuanzia 2019, kuanzia chuo kianzishwa mpaka sasa wamekuwa wakichangia mara mbili kila mwaka mpaka leo, na tunalenga kukusanya chupa za damu zaidi ya 200 ndio tukio la leo. Na kuongea sasa hivi wako wanafunzi wa campus ya Kibaha Excellent College zaidi ya 60 wanasafirishwa kuja hapa kushiriki sherehe hizi za uchangiaji wa damu. Kwa hiyo tumejipanga kusapoti serikali kwenye eneo la uchangiaji wa damu salama kwa nguvu kazi ya taifa.
Audio input. Bluetooth mode. The Bluetooth device is connected successfully.
Kwanza ni washukuru kuanzia mkurugenzi wa Damu Salama kanda ya Mashariki, nimshukuru mhamasishaji, kwa kweli kafanya kazi kubwa sana. Nimshukuru afisa utawala na watumishi wote kwa ushirikiano ambao tumekuwa tukiutoa.
Vilevile bila kusahau watumishi
Kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.